Nakata mademu kali zaidi ya Donna Tanasha, simba wenu mnanyasi menu haina ganyama, sishoboki hata ngoma zikibuma.
Otile Brown ni moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana nchini Kenya, na usipomzungumzia huyu msanii basi itakuwa mziki wa Kenya haujautendea haki vyema. Lakini pia katika mziki wake tumezoea kuona akilalamika kuhusiana na mapenzi na vitu kama hivyo. Nyimbo zake nyingi sana ambazo ameziimba Otile Brown kipindi hicho cha nyuma amezungumzia kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano, yani mapenzi. Na kama ukisikiliza nyimbo kadhaa ambazo zimepita huko nyuma, kuna Baby Love, alafu kuna nyimbo nyingi tu ambazo amezifanya huko. Kuna wimbo naitwa Jovia Mall, ni moja ya kazi ambazo amezifanya na zipo nyingi mtazamaji, kwa tofauti kwa sasa hivi ambapo amenifanya niguswe na niweze kumzungumzia huyu Otile Brown, japo ni msanii kutokea Kenya, amefanya kitu fulani ambacho kidogo watu wanahisi kama vile kamdisi msanii Diamond Platnumz. Kuna kipande kidogo ambacho amekiimba kwenye ngoma yake hii mpya ambao kwenye huu wimbo ambao unakwenda kwa jina la Watoto na Pombe. Nilichofuata ni Watoto na Pombe, ambapo ndani yake humo kuna mzee wa Okonko Mejja ndani ya biti, wote wameshirikiana katika hiyo biti, katika hiyo kazi ambayo ni kazi nzuri sana ukisikiliza mtazamaji. Na walichonifurahisha zaidi, kuna baadhi ya vitu ambavyo wamevifanya ni vizuri ambavyo mimi mwenyewe nikaona bora wamevifanya vizuri sana, japo kwa huku Tanzania kuna baadhi ya wasanii ambao pia tunaona baadhi ya vitu hawavionyeshi, lakini ukitaka kujua ni kitu gani ambacho ninakizungumzia kama amekificha, tulia kwanza au nikwambie kitu ambacho kimenifanya mpaka niweze kukwambia wewe mtazamaji. Katika huo wimbo kuna mstari ambao ameimba amesema kupata demo mkali zaidi ya Donna Tanasha.
Nakata mademu kali zaidi ya Donna Tanasha, simba wenu mnanyasi menu haina ganyama, sishoboki hata ngoma zikibuma.
Alafu mbali na hapo tuakuishia hapo, tukumbuke tu kwamba msanii Tanasha Donna ni msanii ambaye ameanzia mziki wake huko nyuma sawa, lakini toka amekuwa katika uhusiano pamoja na Diamond Platnumz ndipo taswira yake ya mziki ikaonekana kuwa kubwa na kupata mashabiki wengi kupitia mpenzi wake ambaye ni baba wa mtoto wake ambaye amezaa naye ambaye ni Diamond Platnumz. Haikuishia hapo, akasema hivi, simba wenu hula nyasi, meno halagi nyama. Hapa hii kauli ni baadhi ya watu pia wameweza kuzungumzia kwamba huenda katika hicho kipande labda ni kama kumdisi Diamond. Mimi sijui kama ni kumdisi Diamond kwa sababu ni maneno ambayo ameyatumia ni ya kawaida sana, kama simba wenu hula nyasi, simba wenu ambao sio simba wa kwao, simba wenu hula nyasi, yani simba wenu, ina maana kuna mtu ambao kuna watu ambao wamefuga simba au wa huyo simba ni wa kwao. Sasa ni kama vile nchi ya Kenya na Tanzania, kuna Diamond Platnumz anajiita simba. Kwa hiyo kwamba simba wenu hula nyasi, ina maana hapa ameshindwa kuendelea kupata demu mkali zaidi ya Donna Tanasha, ambaye demu ni mkali zaidi ambaye ni Tanasha pia. Kiukweli ni mrembo, ni mzuri, ni mtoto mzuri, ni kiukweli katika warembo ambao usipowazungumzia warembo ambao wako vizuri kimuonekano, la usipomzungumzia Tanasha basi itakuwa basi na wewe ni moja ya watu ambao wanamdisi. Kiukweli ni mzuri, kama ni mapungufu yapo lakini ni ya kawaida. Sasa katika hiyo mistari ambayo amezungumzia kupata demo mkali zaidi ya Donna Tanasha, alafu hakuishia hapo, akasema simba wenu hula nyasi, meno halagi nyama. Sasa hii kauli ndiyo ambayo watu wengi wamezungumza kwamba huenda anamdis Diamond Platnumz kwamba hawezi kula vitu vizuri na hawezi kukaa na mademu wakali au demu mkali kama Donna Tanasha, kiasi kwamba na vitu vingine kama hivyo. Mimi si mimi ambaye nazungumza sana kuhusiana hiki, ila ni baadhi ya watu ambao wanazungumza kuhusiana na hii swala kwamba au kuhusiana na hiyo hayo maneno au hiyo mistari ambayo ameiweka humo ndani. Sasa kama una lolote, mimi siwezi kujaji sana, ni maneno ya watu ambao wanazungumza. Kama una lolote, una dukuduku, unahisi ni labda ni tafsiri ya maneno mengine tofauti kuhusiana na haya ambao watu wanavyotafsiri, unaweza ukatuambia kwenye hiyo kwenye comment hapa, tukae sawa, twende sawa. Mimi na timu yetu hapa ndivyo ni maneno ambayo watu wanazungumza, tukaona tukuletee wewe na wewe huweze kujaji kiasi fulani. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo amevifanya vizuri sana, kama nilivyokuambia kwamba nitakujuza kutulia. Sasa nataka nikujuze katika wimbo huo hivyo video nzima au kitazama, huyo jamaa Otile Brown ameshika kipande fulani hivi, chupa fulani hivi ambayo chupa imefunikwa na karatasi, mifuko ya kaki ambayo ameificha kupitia kwenye hiyo video. Sasa kwa nini kaificha?
Mimi moja kwa moja niweze kusema kwamba labda kaficha au kitu kikubwa ambacho amekifanya, hataki kutangaza biashara za watu kama wasanii wengine ambao wanatumia chupa au wanatumia vinywaji ambavyo hawajasapotiwa kwa chochote, hawajafanya promo au kufanya kitu chochote kwamba ameweka pesa ili waweze kuingiza sokoni hicho kitu. Kwa hiyo ni bonge moja la kitu ambacho kimefanyika vizuri, kwa sababu tumeona wasanii wengi wanafanyaga promo bila kujua kama anafanya promo. Kwa hiyo hicho kitu mimi kwake Otile Brown nampa big up sana, na ikiwezekana endelee hivyo hivyo. Kikionekana kitu chochote au kinywaji chochote basi amepewa shavu, iwe kama kutangaza kama wasanii wenzetu wengine ambao wanafanya. Lakini sijajua kama ili kitu kingine hiki cha ambacho amekifanya ameweza kulipwa au amefanya kama tangazo au promo. Ameficha chupa ya hiyo chupa ya kinywaji kwa kutumia mfuko wa karatasi au mfuko wa kaki, lakini sasa kwenye kiatu ambacho amekivaa Otile Brown, bila kujali au bila kuzungumza chochote, bila kuficha, ameweza kuonyesha hicho kiatu ni kiatu cha aina gani. Kaonyesha hicho kiatu alafu kakisogeza kwa ukaribu zaidi ili tuweze kukijua ni kiatu gani. Sasa mtazamaji, sijajua kama amelipwa hapo. Hicho ni kiatu cha safari, ni buti za safari ambazo zinafanya vizuri, ameweza kukionyesha hapo. Na mimi usizungumze kwamba mimi nimefanya promo au la, hapana, ila alichokifanya hapo sijajua kama amelipwa au hajalipwa. Sasa kama una lolote mtazamaji, una dukuduku lolote kuhusiana na hii kazi ambayo amefanya Otile Brown, unaweza ukatoa maoni yako kupitia kwenye comment hapo, alafu tuende sawa. Lakini kitu kingine nataka nikukumbushe, nikwambie hivi, usisahau kusubscribe, kucomment chochote ambacho unahisi kwenye kazi ya Otile Brown ambayo amefanya pamoja na mzee wa Okonko, yani Mejja. Amefanya vyema sana na ni kazi nzuri, na kama tulivyozoea kumsikika au kumsikiliza akilalamika na masuala mapenzi na vitu gani na vitu kama hivyo, lakini kwenye hii ngoma ni anasema watoto na pombe. Yani katika hii ngoma nzima anachokifuata, kinachomfanya aende sehemu fulani ni kufata pombe, akapombeke, lakini baadaye mwisho wa siku apate kupata mademu wakali watoto. Yani kama jinsi alivyoelezea kwenye hiyo ngoma, kilichonifuata au nilichokifuata ni watoto na pombe, nilichofuata ni watoto na pombe na hakuna kitu kingine. Lakini mzee wa Okonko kafanya vyema sana pia kwenye mistari yake, amekaa ameitendea vizuri sana. Mtazamaji, mimi kama nilivyoweza kukuambia kupitia hii mistari kadhaa miwili tu mitatu ambayo nimeona ndio niweze kushare na wewe mtazamaji, uweze kutuambia kwenye comment, wewe unazungumziaje, wewe una maoni gani kupitia hii mistari ambayo ameifanya, ambayo ameitengenezwa na hawa jamaa. Ni mistari mizuri sana, ni kazi nzuri sana, lakini kwenye hii kipande ambacho sema kwa kupata demo mkali zaidi ya Donna Tanasha, alafu hakuishia hapo, akasema simba wenu hula nyasi, maneno meno halagi, meno hayalagi nyama, meno halagi nyama. Unajua Kiswahili cha Kenya kiko tofauti sana na Kiswahili cha Tanzania, kiko tofauti pia na Kiswahili cha Uganda, ila naweza nikasema Waganda, wa Kenya pamoja na wa Burundi kidogo Kiswahili chao kinaelekeana fulani hivi, kwa sababu hawawezi kutamka Kiswahili safi kama jinsi wanavyotamka wa Tanzania, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Kiswahili cha kwao kiko tofauti kidogo na Kiswahili cha kwetu au Kiswahili cha Watanzania. Kwa hiyo kama una lolote, una maoni yoyote kupitia hapa hapa, unaweza ukatuambia nini ambacho unahisi wewe ameweza kukitengeneza au ameweza kupresent kupitia hii kazi au kupitia hii mistari ya kupata demo mkali zaidi ya Donna Tanasha. Lakini pia akasema simba wenu hula nyasi, meno hala ya ginyama. Unaweza ukatuambia hapo mtazamo wako ni nini, na unaweza ukatuambia kuhusiana chochote katika kutoka kwenye hiyo mistari. Na kitu kingine ambacho labda naweza nikakwambia na nikukumbushe tu kwamba huyu jamaa ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana nchini Kenya, na ni bonge ya msanii ambaye yuko vizuri sana na anajitahidi, lakini kazi zake nyingi ambazo tumeweza kuzisikia ni kuhusiana na mapenzi, akilalamika kuhusiana na mapenzi. Lakini kwa sasa hivi amefanya ngoma fulani hivi ya klabu ya kuruka ya kujiachia. Na kama una lolote basi zungumza hapo kwenye comment utuambie, je, kafanya vizuri zaidi ya jinsi anavyolalamika kwenye masuala ya mahusiano au kwenye ngoma zake za mapenzi akiwa analalamika kuhusiana na bebes, kuhusiana na totos, lakini hapa ametulia, ameachia ngoma yake ambayo inakuwa ina bang. Mimi sijawahi kumsikia au kusikia ngoma yake nyingine au kusikia kazi yake nyingine Otile Brown akifanya kama jinsi alivyofanya kwenye hii ngoma, ambapo amebadilika kiasi kikubwa sana, ametoa mistari ambayo ni ya kitofauti sana. Sasa sijajua kama ameandika yeye mwenyewe au kuna mtu mwingine ambaye ameandika, kwa sababu kwenye huu wimbo inaonyesha kama ni wimbo wa Otile Brown pamoja na Mejja, lakini pia wamemshirikisha Magix, ni mtu ambaye Magix Enga. Sasa huyu jamaa sijajua kama ni mistari ambayo ameandika yeye huyu jamaa, alafu akawaachia wa perform hizi kazi au perform huu wimbo, au ni wao wenyewe wameandika. Lakini kama ameandika wao au kama ni kazi ambayo imefanya wao, huyu Magix Enga amefanya kitu gani? Kama na pronounce na kama natamka vibaya jina lake, unaweza ukanisahihisha kwa kutoa jibu lake au jina lake kuli nani vizuri, ni nani anaitwa. Mimi namuita kama Magix Enga. Sasa kama na yeye Husika, lakini hatujamsikia akiimba, tumemwona tu akicheza akifurahia kazi, lakini sijajua kama ndo ametengeneza hilo beat au ndo kafanya kaandika hiyo mistari, hatujajua, ila ni kazi moja nzuri sana mtazamaji, imefanyika poa sana kwa Wakenya. Kama mnanisikia Wakenya, mnaweza mkatuambia hapa vipi mnaweza mkashindana na Watanzania kwa kazi zao, au mnaweza mkawalinganisha kwa jinsi wanaofanya Watanzania. Tuambie hapa kwenye comment. Mimi langu jina Amani Sam, asante, endelea kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu kupitia hapa utapata radha za mziki za burudani nyingi na mbalimbali zaidi. Asante, bye bye.